Hello, jambo, konnichiwa, maganda hapon, mwadela mama na bababa. Alright, it's Masunga John, and today I'm going to talk about Tanzania, and I'm going to talk in Swahili. Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza hongera kwa kumaliza uchaguzi salama. Pili, kuna maisha baada ya uchaguzi. Huo msemo ni muhimu sana kwa sababu gani? Ukiangalia watu wengi wanajilaumu kwamba wanapomaliza uchaguzi wanaanza mambo ya kurumbana, kupigana na kupoteza muda. Nilimwona Kenyatta akiongea juzi, akaanza kulaumu, kwa nini tunagombana? Tutatengeneza wakati gani kazi kwa ajili ya vijana wetu? Akaanza kujilaumu, akasema kwamba tukimaliza tunaanza kupigana, sijui tunafanya hiki, marumbano marumbano, unakuja kujikuta unafanya kazi mwaka mmoja tu. Sasa hapo utatengeneza wakati gani kazi kwa ajili ya vijana? Muda unakuwa haupo. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kwa nini hawa wenzetu wanasema hivyo. Anyway, baada ya kumaliza alimpiga dongo msaidizi wake Ruto kwamba badala ya kupokea kijiti yeye akaanza kurudi nyuma na kukimbia. Nilicheka sana alivyosema hivyo. Kwa hiyo tuangalie mifano ya wenzetu. Wanalalamika kwa sababu gani? Hawataki kupigana tena, kwa sababu unapopigana mnarudisha mambo nyuma, yani wakati wa kufanya kazi unakuwa ni kidogo tu. Kwa hiyo kuna maisha baada ya uchaguzi. Sisi wana diaspora, mimi mmoja wao, nikiwaomba ndugu zangu wa Tanzania, uchaguzi umeshaisha, hakuna haja ya kurumbana, hakuna haja ya kugombana. Cha muhimu ni kwamba tuungane pamoja, tuijenge nchi yetu, paendelee kuwa na amani, kazi ziendelee. Najua mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa hii miaka 5 inayokuja. Nina imani sana na uongozi wa sasa hivi. Kwa hakuna haja ya kugombana ndugu zangu wa Tanzania, kuna maisha baada ya uchaguzi. Ninachoomba tusisikilize mambo ya nje ya kugombanishwa na mtu yeyote. Cha muhimu tujiunge kama Watanzania wote. Mimi ni Masunga John, kijana wenu. Baada ya kuangalia hii video, naomba usubscribe, jiunge na mimi, ulike, comment na kushare. Ni mwana diaspora, naitwa Masunga John. Kwaherini, goodbye, jane alam.